Kwa jina naitwa Mzee Mwamba Khalfani, ni katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi jimbo la Kigoma Mjini, chama cha ACT Wazalendo. Mchakato wa uchukuaji na urejeshaji wa fomu katika ngazi ya ubunge ndani ya chama cha ACT Wazalendo jimbo la Kigoma Mjini umekamilika jana, ambao mchakato huo ulikuwa unaendeshwa kwa siku 20 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka jana tarehe 20 mwezi wa 7. Mchakato huo ulikamilika kwa uchukuaji wa fomu hizo, ambao katika idadi ya watu waliochukua na kutia nia katika fomu hizo walikuwa ni watu 4. Miongoni mwa watu hao waliochukua walichukua Hussein Haidar Kaliango, Omar Nondo na pamoja Zitto Zuberi Kabwe. Kwa upande wa Zitto aliwakilishwa na dada yake ambaye anaitwa Ndabita, alikuja kuchukua fomu majira ya saa 6 mchana na akaijaza ikakamilika kwa vigezo vyote, na ilipofika majira ya saa 9 jioni akawa amerudisha jimboni kwa muda ambao ulikuwa umebaki lisali moja kwa muda wa kumalizika kwa zoezi hizo la uchukuaji na urejeshaji wa fomu. Lakini sababu ya Zitto Zuberi Kabwe kuto kufika jimboni, kufika ofisini kwetu na kuchukua fomu hiyo, ilikuwa ni sababu ya kesi inayomkabili huko Lindi ambayo alikamatwa wiki kama 2-3 zilizopita na sasa iko mahakamani, na tarehe ya jana imeahirishwa mpaka kufika tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 8. Hivyo sababu ya mchakato wetu utaendelea kwenye uendeshaji wa kura za maoni mpaka hapo ratiba itapokuwa imepangwa rasmi. Mwanzoni alihitaji kugombea urais, lakini sababu ya kuhitaji kugombea urais ilikuwa ni uhitaji wa wanakigoma mjini, na akaendesha ziara ya kutembelea kata zote 19 kutafuta ushauri. Akakutana na wazee, akakutana na watu wa Kigoma mjini. Ushauri waliompa, walimpa ushauri abaki jimboni kwa sababu bado jimbo la Kigoma mjini linamhitaji kama mtumishi wao wa jimbo. Kwenye ngazi ya urais, wananchi wa mkoa wa Kigoma na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo walipendekeza kwamba awachie watu wengine, lakini hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya kwa nini Zitto amesitisha kugombea ubunge badala ya urais.